Naam, karibu, tunaendelea na mahojiano yetu na moja kwa moja tunaungana naye mwenyekiti wa shirikisho la soka Nick Mwendwa kwa njia ya simu ili aweze kutupa kauli yake, mipango alionayo kuhakikisha kwamba anazuia masuala ya upangaji wa matokeo ya mechi na pia vile vile ama ukipenda match fixing. Kama unanipata, rais wa shirikisho la soka Nick Mwendwa, karibu sana katika SemaNaCitizen.
Asante, asante, nashukuru Rashid. Halo.
Naam, kama unanipata, rais wa shirikisho, ni kwamba tuko na Naam, kumekuwa na madai ya mambo ya upangaji wa matokeo ya mechi yalizungumzwa na Bwana Shimanyula, yamezungumzwa katika makala ya runinga moja ya kimataifa Al Jazeera.
Nakusikia vizuri Rashid.
Una mipango gani kuhakikisha kwamba hili swala linashughulikiwa kikamilifu?
Mambo ya match fixing Rashid, kama mtu football unajua ni mambo ya dunia nzima. Ni mambo yanafanyika na syndicate. Ni watu wengi wanashirikiana ulimwenguni kuyafuatilia na kuyafanya. Kwa hivyo upande wa FIFA, upande wa CAF, upande wa FKF, kuna njia ambazo zinatumika kujaribu kukabiliana nazo, na moja ni kwamba kuna reports zinatolewa na FIFA kila wakati, kila mwezi, kila miezi mbili, kusema ni wapi ambapo inaonekana kulikuwa na mambo ya match fixing. La pili ni kuelimisha wachezaji na washikadau wote katika football, kuwaelimisha kwamba madhara ya match fixing ni nini, na hiyo ni kazi tunataka kuifanya na tumekuwa tukifanya na Welfare Association hapa Kenya, lakini tunataka kuendelea kuifanya tukishirikiana na betting companies kuelimisha Wakenya na mafans kuhusu madhara yake ya match fixing. Kando na hayo ni kuchukua hatua kwa yule anayepatikana, kwa sababu hatua katika match fixing huwa ni hatua kubwa sana huchukuliwa kwa yule anayepatikana. Mara nyingi huwa ni miaka 10 ama life ban katika wale waliopanga mechi kama hizo. Kwa hivyo tunafanya hiyo kazi katika haya mambo ya Homeboyz. Tumeitisha report kutoka kwa club, tunafaa tuwe na report leo, nafikiria ilikuwa siku ya mwisho, na hiyo report tukishaipata sasa tutaanza mikakati na kufuatilia njia za disciplinary measures, kuangalia mambo ya huo kocha na wachezaji na wengineo waliohusika na hilo jambo.
Naam, niko na Bwana Shimanyula hapa ambaye anasema kwamba baada ya kuweza kufanya uchunguzi wake na kujua kwamba kuna mambo ya kupanga mechi katika klabu ile ya Kakamega Homeboyz, aliandikia barua shirikisho na shirikisho pia mkamwandikia barua mkamwambia kwamba atoe ule ushahidi alionao. Niko naye na anasema kwamba hatatoa ushahidi paka pale ambapo kama shirikisho mtasema wale ambao aliweza kuwataja ama anawashuku mmeweza kuwakamata. Je, msimamo wake huu unaupokea vipi na una lipi la kumwambia, maana anakusikiliza kwa sasa?
Unajua Rashid, kuna mambo hatufai kuongelea katika runinga ya National TV. Sio vizuri kuongelelea mambo ya procedure na mambo ya hatua itakayochukuliwa na mambo ya kusema wajua inaleta shida, kwa sababu sasa akisema hatatoa ushahidi na ameshakwenda katika vyombo vya habari akasema kwamba klabu yake ilikuwa inafanya match fixing, alafu haseme hatatoa ushahidi, sana ni kusema nini? Jua sasa hiyo ni kukosa kuelewana. Lakini nasema hivi, tumemwandikia barua atoe ushahidi, tunangoja siku ziko zinaisha leo. Na kama ushahidi hautakuja, kuna njia zingine katika football tutaweza kutumia kusonga na hili jambo forward, lakini lazima ushahidi utolewe, kwa sababu wao wenyewe Homeboyz ndio wameambia Wakenya kwamba klabu yao ilikuwa inafanya match fixing. Hakuna njia nyingine tunaweza kudili na hizo mambo kama wenyewe hawaleti evidence ile wanasema wako nayo tayari, wanakiri wako nayo, lakini hawataki kutoa. Katika football kitu nyingine Rashid, football sio askari, hatushiki watu sisi, tunakutoa tu kwa football.
Naam.
Tukisha investigate tupate ulihusika na jambo mbaya katika football, sisi hatukupeleki ushikwe. Hiyo ni mambo ya DCI, ndio watakuja kuinvestigate kama ulifix game na ukachip, alafu sasa utaenda upelekwe kotini. Sisi katika football tunafanya nini? Tunaenda disciplinary committee yetu, tunaangalia ulifanya nini, tunakupatia pia wewe fursa ya kusikizwa. Ukishasikizwa, basi tutafanya uamuzi. Uamuzi ukifanya utatumwa FIFA. FIFA pia watachukua hatua, kwa sababu ukibaniwa Kenya, Rashid, hauwezi cheza nchi nyingine.
Shukran sana Rais wa shirikisho la soka. Nafikiri ameweza kusikia Bwana Shimanyula na atakuwa na la kusema bila shaka, lakini mimi na imani kwamba Jumapili unakuwa unatimiza miaka 3 tangia kuweza kujiunga na ile shirikisho. Je, una kwa kifupi kwa kumalizia kwa sekunde moja tu, je, una kipi cha kujivunia? Na ameweza kukata, bila shaka tutamtafuta tuweze kuzungumza naye. Lakini Bwana Shimanyula, kwa kumalizia kauli ya mwisho, maanake tuende upande wa pili ya kuzungumza debi ya FC Leopards na Gor, ambapo mkufunzi msaidizi amesema, si mkufunzi msaidizi, tuweze kuendelea. Kwa kumalizia tu, umemsikia amesema kwamba kama hutatoa ushahidi hawatakuwa na la kufanya, maanake wao sio polisi, wanataka upeleke ushahidi alafu baadaye vile vyombo vinavyohusika kufanya kazi yake. Kauli yake imekuwa wazi kwamba fuata utaratibu na ustahili, wewe peleka kile ulichonacho, shirikisho liweze kusikiliza, alafu shirikisho litajua la kupeleka wapi. Unachukuliaje? Ama
Mimi kwangu nitasema style anatumia pia kwangu sio nzuri kwangu hiyo, because tayari tumemwambia tuna ushahidi. Yeye kitu nilikuwa nafikiria anatarajia, alikuwa ametuambia ameandika kule wapi, kule Uganda, kwamba anamhitaji huyo coach hapa Kenya kwa sababu alikuwa na coach timu ya Kenya. Na nikwambia kwa ukweli kabisa, unajua sasa unatoa ushahidi yako, ukitoa hata nimekwambia ingine inapotea. Lazima pia yeye mwenyewe akija, sababu nasikia ako kwa kusafiri, aje pia tukae kwa meza tueleze ni utaratibu gani anataka kufanya. Unanipata?
kwa uko tayari kuweza kumsikiliza?
Kumsikiliza, lakini kama ataniweza kunipatia confidence kwamba kuna kitu itafanyika hivi, then tutaweza kuangalia. Lakini kama naona,
Na je, kama itakuwa Nkata hajakamatwa na wale wengine hawajakamatwa, uko tayari pia kuweza kutoa ushahidi?
ndio nakwambia ushahidi sana natoa kwa nani? Unanipata vizuri? Natoa ushahidi kwa nani? Ule culprit mwenyewe ako Uganda na yeye ndiye ana uwezo.
Na uone kama ushahidi wako ndo utatoa nguvu kwa yule kuweza kukamatwa.
That's why nasema akija na hiyo anasema na kamiti yake, atuite kama Homeboys, hatuambii iko hivi na hivi, atuelezee tusikie utaratibu gani anataka kutumia. Kama utaratibu ambao evidence yetu itatusaidia kumkamata, basi tutakubaliana, lakini sio tu kubeba ushahidi unapeleka.
Utafanya.
Hapana.
Sema kitu, kauli ya mwisho sekunde moja, unasemaje kuhusiana na, kwa kumalizia tu hii mada kwa sekunde moja, unawaambiaje wachezaji?
Ni kwamba tu wachezaji wajitume, wajue kwamba kazi ambayo wanafaa kufanya kucheza soka, na wakizidi kuingia katika haya mambo then definitely wanajiharibia wenyewe, wanaharibu soko la wachezaji wote nchini Kenya. Itakuwa ni vigumu sana kuweza kusajiliwa katika nchi za nje, kwa sababu wengi wao wanacheza soka nchini Kenya, wanataka waonekane, wanataka watoke, wanataka waende wacheze professional football huko nje. Lakini sasa iwapo watazidi kujiunga na mambo kama haya na wafanya ufisadi kama huu, basi watakuwa wanaharibu wachezaji wote nchini Kenya soko lao pia, na si wa Kenya pia, ni wachezaji peke yao, mpaka makocha.
Soko lao.
Itakuwa ni ngumu sana labda kwao au makocha kuweza kutoka nje kwenda kutafuta kazi.
Pata kazi na kuweza kumalizia. Mabeki Mwamburi, mechi ambazo mnazipeperusha weekend kwa mashabiki wa Radio Citizen kwa kumalizia.
Bila shaka hapo kesho tutakuwa na Mashemeji Derby, FC Leopards wakicheza dhidi ya Gor Mahia katika uwanja wa Kasarani. Itakuwa na Irusha na Mkala wa Mwamboze kwenye karakana ya soka. Jumapili tutakuwa tunasafiri hadi Zuke, maeneo ya Kericho Green Stadium ambapo Zuke Kericho walikuwa nakipiga dhidi ya Wanamvinyo Tusker, na mechi zote zitakuwa mubashara kwenye karakana ya soka Radio Citizen.
Naam, debi anzia alafu malizia Sunday kupitia Chemichemi ya Ukweli Radio Citizen. Baadaye nitakuwa naungana naye pia vile vile Jacob Isia Beki Mwamburi upande wa pili, debi ya Gor Mahia dhidi ya FC Leopards. Tayari tunajua mkufunzi ni mmoja, naibu wa yupo, maana naibu tulionaye hapa imekataa.